Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, hii video wakiwa wanacheza Ololufemi ya kwake Jux featuring Diamond Platnumz, na hapa wanasema hawachani kisa ujinga. Yakasa kwamba wanaume heshima yenu baba zangu. Eti wanaume heshima yenu baba zangu. The meaning of real love. Huyu ni PSK. Huyu akaja akasema stop it. Yani mpaka Mkapa nimecheka kweli. Upendo haubagui. Yani mpaka nimecheka kweli, ameandika yani Mkapa. Lakini hapa nadhani alikuwa na maisha yani mpaka nimecheka kweli. Upendo haubagui. Anasema cha muhimu msihesabu mabaya, hesabuni mambo mema tu. Upendo ndo huu. Zuchu anazingatia yaliyo mema tu, mabaya wala sio shida zake. Yakasema pia kwamba hawa labda sisi ndo tuachane nao. Huyu akaja akasema kwamba unaambia nani? Unaambia nani sasa binti? Yakaja akasema pia kwamba kwa kweli kwao mtasubiri sana. Yakasema kwamba ndo kilichobaki se hawa tuachane nao. Kwa sababu kwamba na kiki yao ya kuizima harusi ya Hamisa ikabuma. So huyu hapa anasema eti walifanya kiki ya kuzima harusi ya Hamisa lakini ikabuma. Kwa sababu kwamba wamerudiana tena kwa bando langu. Kwa sababu kwamba ndugu zangu mpaka sasa hivi hamjalala kwa nini? Yakasema kwamba Zuchu kama jinga vile. Yakaja akasema kwamba hapo kuna mmoja akakubali kuwa mjinga. Kwa sababu kwamba watu wanavomnanga Zuchu kama wao mabwana zao hawachiti huko alipo. Anasema kwamba she is so cute. Anasema lakini hana vitu vya swag. Anasema kwamba mwanaume wake anatakiwa mtafutie mtu wa kumvalisha. Kwa sababu kwamba siku zote anayeamua nyumba ivunjike au ibaki ni mama. Shida wanaume zetu, wanaume siku zote mnabomoa, wanawake wanashikilia vipande. Anasema shida inakuja akichoka na yeye anaachia, mnaanza kusema mjinga yule mwanamke. Namuelewa sana Zuchu kwa sababu anayoyapitia wanawake wote wanayapitia. Huu ni ukweli, sema hawasemi alafu hawafahamiki, ila wanawake wanapitia hayo. Mungu aendelee kumpa moyo wa utulivu, maana kama itashindikana kuipata ndoa hapo, basi atakapoipata atatengeneza familia nzuri, kwa sababu ni mwanamke shujaa na mvumilivu na ana upendo wa kweli. Yakasa kwamba fact mwingine fact, yakasa kwamba mwanaume mwenye hela waga haachi brother. Kwa sababu kwamba umeongea ukweli kabisa, tena huku tunapigwa matukio hata pesa hawana na bado mama atafute ada ya watoto na mambo mengine. Kwa sababu kwamba hujapenda baby, wanawake wakipenda hawaangalii pesa, mwanamke anaweza akatoa yeye hiyo pesa. Kwa sababu kwamba nimekupenda sana, can I be your friend? Du. So huyu hapa anasema ametokea kumpenda kweli kweli. So anaomba mpaka wawe marafiki na huyu aliyeandika ujumbe huu kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba angekuwa Kajambanani, unadhani angekuwa naye mpaka leo? Zuchu yuko kwa Diamond kwa sababu ya pesa wewe. Kwa sababu kwamba nyinyi mnamuona huyo dada mjinga, hapana. Huyu ana malengo yake na bado hajafika anapopataka. Anasema kwamba ngoja afike kilele cha mafanikio yake au afike alipopakusudia, alafu mje muone kama hatang'ang'ania, kwamba muje muone kama atang'ang'ania hapo. Anasema kwamba tuombe uzima tu. Kwa sababu kwamba ulifuata pesa kwa mwanaume. Ukiona mwanaume hahangaiki kukupa pesa au kukutafutia, ujue hukupendwa, ila amekaa na wewe basi tu. Anasema kwamba chekereni na mabogini wa kuhonga hawapo. Yakasa kwamba tena wengine wapo hapa kumcheka na kumdhihaki, lakini hali ya mahusiano yao afadhali hata Zuchu.
Kwa sababu kwamba hakuna mtu mwongo duniani kama Diamond aisee. Nani ni jipatie, nami nijipatie mtu wangu kama Zuchu. Kasa kwamba na Masimba na Masimba Dangote we zombi au jui. Huyu akaja akasema pia kwamba proving a point to people will kill you one day Zuchu. Kwa sababu kwamba wengine humu mnapigwa matukio mazito kuliko hata Zuchu na bado mpo na hao wanaume zenu. Sema kwamba ila hapa Insta mnajifanya waume zenu ni wema sana kwa kuwa hamjulikani. Mwacheni mtoto wa watu, au tamu na uchungu wa penzi lao anaujua yeye. Punguzeni vimbelembele kwenye vitu vya watu. Huyo sasa kwamba kweli kabisa, tena wanaume zao wanalala nje, wanalala na majirani zao, wanalala na ndugu zao, wanalala na madada wa kazi, lakini wanavumilia tu na wanazaa watoto, lakini Zuchu wanaona anakosea. Yakasa kwamba wambea na wazandiki tu, anasema kwamba wao wenyewe wana yao kibao tena mazito kuliko hata ya Zuchu, ila hapa mitandaoni anajitia ujuaji na ushauri mwingi huku yao yanawashinda. Of course.
Nani tena? Nani tena? Hey, I wanna kiss you. Hey, all miss your love, love, love. Oh, what is this love, love, love? Umenipa nini? And I will love you today, tomorrow, we happy, we sorrow. Today, tomorrow, wananchi, we kolo. Today, tomorrow, ni broko, ni kolo. I will love you, love you. Sing it, say, Ololufe mi. You know you always on my mind. I think about you every time. Yeah.